Kwa hiyo tunahitajika kujua ni vipi unaweza kuilinda afya yako na ni vipi unaweza kuirudisha ile afya iliyotoweka. Unafanyaje kuyaondosha maradhi yaliyokusibu? Leo tutaanza darsa yetu kwa kutazama azataru kwa maana zatari au zaatari. Na hii iwapeni picha maalum ya kwamba siye kila unayemuona ananadi mti fulani ni mujarab kwa maradhi ya tumbo, mti fulani ni mujarab kwa maradhi ya ngiri. Swali ni moja, umehifadhi nini mti huo ili uweze kutibu hicho unachokisema? Zatar ni nini? Wa huwa nabatun buquliyun, nao ni mmea wenye asili ya majani. Yani mtu akitumia zatar ina nafasi nzuri ya kutengeneza nishati, lakini kadhalika na inakuwa ni antisumu, kwa maana inaondosha sumu. Lakini kadhalika altashannuji lmajari lhadhamia, haswa sumu zinapokuwa zimekaa katika njia au katika sistimu ya umeng'enyaji wa chakula. Kwa nini inafanya hivi? Zatari mtu anapoitumia katika chai, zatari inachofanya inafanya vitu vinavyoitwa ataziz aljarilin. Maana yake inakwenda kutengeneza mfumo wa kuleta amsha amsha itakayosababisha mwili wako uzalishe aina ya homoni inayoitwa aljarilin. Jarilin, homoni hii inazalishwa wapi? Inazalishwa fil maidati wal am'ai daqiqa, sawa qalilun minha fil binkriyas wad dimaghi. Na hii ndiyo homoni inaitwa al-hormon aljui, ndiyo homoni inayomfanya mtu asikie njaa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana tatizo la kuwa na hamu ya kula, basi lau atapata zaatar akachukua akatumia kama majani ya chai kwenye chai, hii inatengeneza amsha amsha ya hamu ya kula. Nayo hii zaatar inawepesisha au inarahisisha mwenendo wa umeng'enyaji wa chakula. Kuna mtu hapati haja, hapati choo, huyu tunamwambia ni vizuri akitumia zaatar, lakini zaatari ina uwezo wa kutuliza paraganyiko wa ufahamu katika utumbo wa chakula na utumbo mpana. Hii zaatari ndani yake imeonekana ina aina ya enzyme, nayo zaatari ukiitumia inaondoa gesi mwilini, lakini kadhalika na inazuia yale matukio ya kuwa unapiga piga inaondosha vitu vya namna hiyo, mambo ya mbwembwe mbwembwe yale. Homoni aljarilini ikiwa haina utaratibu kwako, unaona kuwa mnene sana, unanenepa. Na hii inatokana pia na qillatu naumi. Kama mtu akiwa usingizi wake ni mdogo, pia jarilini inakuwa nyingi. Ndio maana kuna baadhi ya watu hata usiku wa manane mtu anasikia njaa, anaamka, anafunua masufuria, anakula. Hili ni darsa namba 1. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Tunawakaribisha watu wote ambao wanataka kusoma tiba kwa maana ya tiba halisi hapa darasani kwetu. Hakuna malipo ya aina yoyote, ni wewe kutoka hapo ulipo kufika darasani kwetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu za aina mbalimbali, lakini leo tunaendelea katika darsa ya inayoitwa Hifdhu sihhatin mawjudatin wa raddu sihhatin mafquda, kwa maana kulinda afya ulionayo na kurejesha afya iliyo kukimbia au iliyokutoroka au iliyokuacha na mfano wa hayo. Sawa? Kwa hiyo tunahitajika kujua ni vipi unaweza kuilinda afya yako, sawa, na ni vipi unaweza kuirudisha ile afya iliyotoweka. Maanake wewe sasa hivi ni mzima, hauna maradhi, unafanyaje ili uzima wako uendelee? Hili ndio jambo la msingi. Na ya pili, tayari una maradhi, unafanyaje kuyaondosha maradhi yaliyo kusibu? Ndio tunasema hifdhu sihatil mawjuda, yani almawjuda wa raddu sihatil mafquda. Sawa, kwa maana kulinda afya ulionayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutaanza darsa yetu kwa kutazama azataru kwa maana zatari au zatari. Ni kitu maarufu sana, sawa? Zatar ni kitu maarufu sana, na hii iwapeni picha maalum ya kwamba siye kila unayemuona ananadi mti fulani ni mujarab kwa maradhi ya tumbo, mti fulani ni mujarab kwa maradhi ya ngiri, mti fulani ni mujarab kwa kadha. Swali ni moja, umehifadhi nini mti huo ili uweze kutibu hicho unachokisema? Hapo akianza mtu kupa maelezo yaliokuwa sawa sawa, unajua kweli huyu kasomea kweli. Lakini akianza kuleta maelezo ya ambayo hayaeleweki, basi chukua hatua ndugu yangu, sababu mtandaoni humu kuna shida sana. Inatakiwa uwe na akili sawa sawa, ndio unaweza kubawabu nani sahihi nani sio sahihi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Zatar ni nini? Kimaarifa tunasema as-sa'tar, as-sa'taru, sawa. Pia kwa jina lingine inaitwa as-sa'taru, ni hiyo hiyo zatari, sawa. Kama yusamma, kama jinsi ambavyo vile vile huwa inaweza kuitwa asataru kwa sini. Huku tumeona kwa swadi asataru, hapa asataru fi baadhi almasadiri, lakini katika baadhi ya masadiri sawa, wanaita nini? Azataru bilisani al-amma. Hii ni lugha ya watu wote. Sasa watu wote wanatumia zatari, zatari, zaatari, zaatari, zatari katika hali za namna hiyo. Lakini kimaarifa unaweza kuita asataru au asataru, lakini katika lugha ya watu wengi wanaita nini? Azataru, kwa maana zatari, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sawa hapo eh? Ili mambo yakae sawa sawa. Sasa hii zatar ni nini? Wa huwa nabatun buquliyun, nao ni mmea wenye asili ya majani. Ukisikia buquli maana yake ni asili ya majani. Hata mchicha unaitwa albaqlu, eh?
Au alhadharawatu, sawa, mboga mboga zile za majani. Zaatari nayo ina utaratibu huo kama majani fulani fulani hivi, majani vidogo vidogo hivi. Na zaatari zimegawanyika, kuna zaatari pori na zaatari mji. Tutakuja kuziona baadaye katika darasa zinazokuja. Tunakwenda sawa? Zaatari pori inafanya nini na zaatari mji inafanya nini katika hifdhu siha, kulinda afya, au raddu siha, kurejesha afya. Unafanyaje? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kimaarifa tunasema athbatat alilmu alhadithu lahu iddatun manafi' tibiyya wa minha, imethibitisha ilmu za sasa na tafiti zilizofanywa hivi karibuni ya kwamba hii zaatar ina manufaa mengi sana katika nyanja za matibabu. Miongoni mwa hayo manufaa yanayopatikana katika zaatari ni haya yafuatayo. Tunakwenda sawa? Annahu munashitu wa mudadu litashannuji lmajari lhadhamia, yani mtu akitumia zaatar ina nafasi nzuri ya kutengeneza nishati, sawa, lakini kadhalika na inakuwa ni antisumu, kwa maana inaondosha sumu, lakini kadhalika altashannuji lmajari lhadhamia, haswa sumu zinapokuwa zimekaa katika njia au katika sistimu ya umeng'enyaji wa chakula katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Kwa nini inafanya hivi? Hilo ndo swali, eh? Kwa nini inafanya hivi? Majibu yake ni kwamba zaatari mtu anapoitumia katika chai, mathalan umechukua zaatari ile ukachemsha maji ukafanya zaatari ndiyo majani ya chai, ukakoroga katika chai ukanywa. Zaatari inachofanya, inafanya vitu vinavyoitwa ataziz aljarilin. Taazizu aljarilin maana yake inakwenda kutengeneza mfumo wa kuleta amsha amsha itakayosababisha mwili wako uzalishe aina ya homoni inayoitwa aljarilin. Jarilin, homoni hii inazalishwa wapi? Inazalishwa fil maidati wal am'ai daqiqa, sawa, qalilun minha fil pancreas wad dimaghi. Kimaarifa tunasema hii homoni huwa inazalishwa katika tumbo la chakula, lakini kadhalika huwa inazalishwa katika utumbo mdogo, yani utumbo mwembamba, huwa inazalishwa maeneo haya, lakini kwa uchache pia huwa inazalishwa pia katika pancreas, katika kongosho, sawa, na nyingine kwa uchache pia huwa inazalishwa katika dimaghi, kwa maana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Na hii ndiyo homoni inaitwa al-hormon aljui, ndiyo homoni inayomfanya mtu asikie njaa. Tunakwenda sawa? Ndiyo homoni inayomfanya mtu afanyeje? Asikie njaa, homoni hii katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Kwa kuwa hii ni antisum, lakini inatengeneza nishati katika majari alhadhamia, kwa maana katika ile sistimu ya nini, ya umeng'enyaji wa chakula. Hii zaatari kimaarifa imeonekana inatengeneza taaziz, hivyo kufanya tumbo la chakula lizalishe aina ya homoni inaitwa aljarilin. Aljarilin sasa inapozalishwa inakusababisha wewe kuhisi hamu ya kula. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana tatizo la kuwa na hamu ya kula, basi lau atapata zaatar akachukua akatumia kama majani ya chai kwenye chai, hii inatengeneza amsha amsha ya hamu ya kula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Wa huwa yashalu saira alhadmi muhdian, nayo hii zaatar inawepesisha au inarahisisha mwenendo wa umeng'enyaji wa chakula. Kuna mtu hapati haja, hapati choo, sawa. Kwa hiyo huyu tunamwambia ni vizuri akitumia zaatar anaweza kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Lakini muhdia taqallusati alasabiyati lilmaidati walamaa, lakini zaatari ina uwezo wa kutuliza. Kutuliza nini? Mparaganyiko wa ufahamu katika utumbo wa chakula na utumbo mpana. Ina uwezo wa kutuliza mparaganyiko katika tumbo la chakula na katika utumbo mpana. Zaatari inafanya hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee? Kwa hiyo majambo yanakwenda katika hali za namna hii. Kama mtu anasikia tumbo linakoroga sana, mparaganyiko umepatikana katika tumbo na hasa katika alasabiyat lilmaida, maana yake katika nevas zile za katika mishipa ya yani inayopeleka taarifa katika tumbo la chakula, ikawa mambo yamevurugika, zaatari ina nafasi bora ya kurejesha hali ya kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiwa na tumbo linavuruga sana, tafutie zaatari tu. Kwa sababu gani? Ina aljarilin ambayo ina nafasi bora katika hali za namna hiyo. Licha ya kuwa na aljarilin, hii zaatari ndani yake imeonekana ina aina ya enzyme. Yani kuna enzyme nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Takriban inakadiriwa kuna aina 5,000 na zaidi ya enzyme, yani aina tofauti tofauti 5,000 na zaidi za enzyme katika mwili wa mwanadamu. Wewe unanielewa nikizungumzia enzyme katika mazingira kama haya? Sasa enzyme, kuna enzyme ambazo zinapatikana katika alqanatu luabia. Alqanatu luabia hapo chini ya sikio lako wewe chini ya sikio lako hapa kuna kadubwasha, ukikashika hivi unasikia kama ganzi, sio ganzi. Hapo mahala ndio panaitwa alqanatu luabia, ndio sehemu inayozalisha nini? Haya mate unayoyaona mdomoni mwako, sawa, tena yenye utelezi utelezi hivi. Sasa hiyo ni enzyme, enzyme ambayo inaanza kumeng'enya au kuozesha chakula unapokiweka mdomoni. Ukitaka kulijua hiyo, chukua nyama leo, weka mdomoni kwako pap, afu itoe weke pembeni, baadaye kaitazame, utaikuta tayari imeshaanza kuoza. Imeoza kwa sababu gani? Kwa sababu enzyme tayari imeshaanza kuozesha. Ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Sasa kuna enzyme takriban elfu ngapi? 5,000 katika mwili wa mwanadamu. Enzyme ngapi? Swali katika mtihani huo, kifeli shauri yako. Enzyme ngapi? 5,000 na zaidi, sawa, katika mwili wa mwanadamu. Lakini miongoni mwa hizo enzyme tutazisoma hapa. Kwa mfano, kuna aina ya enzyme ambayo inaitwa sawa al-amylase au amylase. Al-amylase hii ni aina ya enzyme ambayo pia enzyme hii mara kadhaa huwa inazalishwa katika sehemu gani? Huwa inazalishwa katika sehemu ya tumbo la chakula, na pia inazalishwa katika pancreas, kongosho, na inazalishwa pia katika sehemu ya utumbo mwembamba, ndio inazalishwa katika maeneo haya. Tunakwenda sawa? Miongoni mwa kazi za enzyme hii ambayo inaitwa al-amylase, miongoni mwa kazi zake ni nini? Miongoni mwa kazi zake ni tahwilu, sawa, al-khalaya al-bayda, sawa, al-mayita, ni kuziayusha zile chembe chembe nyeupe zilizokufa katika mwili wako, kuziayusha, kwa sababu kama zitabaki kuwa katika mwili wako bila kuyayushwa, zitatengeneza uvimbe wenye usaha ndani ya mwili wako. Tunakwenda sawa? Maana yake katika mwili kuna zile red blood, yani kuna zile seli nyekundu na kuna seli nyeupe, sawa. Sasa hizi seli nyeupe zikifa katika mwili wa mwanadamu, miongoni mwa kitu kinachofanya vizuri ili mwili wako ubaki kuwa salama ni enzyme hii inaitwa amylase au amylase, sawa. Inachofanya ni tahwil, kuyayusha ile nini, chembe chembe, sawa, ili isilete athari na madhara katika mwili wako, kwa sababu ikiachwa hivyo hivyo utapata uvimbe, na uvimbe utakuwa ndani yake una sadid, una usaha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo unapotumia zatar, moja katika kazi zake za msingi Ni kuhakikisha inakunusuru na kukulinda kutokana na mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo homoni hii miongoni mwa kazi yake ni enzyme hii miongoni mwa kazi yake ni hiyo. Lakini miongoni mwa kazi zake za msingi kabisa ni kutengeneza umeng'enyaji mzuri wa chakula. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ikitokea umetumia zaatar, basi fahamu zaatari inakwenda kufanya kazi katika utaratibu huu. Allah ajalie kila la kheri. Tuseme tena amin.
Amin.
Tuseme tena amin.
Amin.
Wa huwa yatrudu alghazat, nayo zaatari ukiitumia inaondoa gesi mwilini. Inaondoa nini?
Yes.
Gesi katika mwili wa mwanadamu. Wayamnau takhammurat, lakini kadhalika na inazuia yale matukio ya kuwa unapiga piga mbwembwe sana, inaondosha vitu vya namna hiyo, mambo ya mbwembwe mbwembwe yale yanaondoka. Tunakwenda sawa?
No.
Lakini kadhalika bal huwa yunashitu shahia litaam, na vile vile inaleta hamu ya chakula kama tulivyoona, kwa kuwa inatengeneza aljarilin. Aljarilin ni homoni ambayo inatengeneza nini? Njaa. Na mara nyingi sana hii inaweza homoni ya aljarilin ikiwa haina utaratibu kwako, unaona kuwa mnene sana, unanenepa kwa sababu utakuwa unakula kula sana. Na hii inatokana pia na qillatu naumi. Kama mtu akiwa usingizi wake ni mdogo, pia jarilini inakuwa nyingi. Ndio maana kuna baadhi ya watu hata usiku wa manane mtu anasikia njaa, anaamka anafunua masufuria anakula. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu aljarilin ni nyingi. Sasa inabidi unenepe, uwe mnene kama mzee Ahmadi hapa na mfano wake. Sawa? Kwa hiyo lazima tuwe makini na vitu vya namna hii. Hii ni zaatar, tutasoma darasa zake mwanzo mwisho na tutaanza kuzitazama hizi enzyme. Sawa? Enzyme hizi ambazo zinapatikana katika hii zaatar zinafanya kazi gani katika utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hili ni darsa namba 1 katika darsa ya kipindi chetu kuilinda afya uliokuwa nayo au kurejesha afya iliyotoweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar, kwa maana mimea 90 katika nyumba ya kila mwenye maradhi. Mimea 90 iwe nyumbani kwako, ndo maana yake. Sawa? Kitabu ni hiki cha bwana mkubwa huyu al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid. Huyu ni ustadhu at-tahlilu at-tibiyya bilmarkaz al-qawmi lilbuhuthi udhu al-majlis al-a'la lishu'uni al-islamiyya, raisu majlis idarati hay'ati al-i'jaz al-ilmi lilqur'ani was-sunnah. Huyo ndiyo bwana mkubwa. Tisuna ashaba shafiyatu fi baiti al-atari. Tunawakaribisha watu wote ambao wanataka kusoma tiba kwa maana ya tiba halisi hapa darasani kwetu. Hakuna malipo ya aina yoyote, ni wewe kutoka hapo ulipo kufika darasani kwetu. Insha Allah ukajiunga nasi katika darasa, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wale ambao wanataka kusoma kupitia katika mitandao, pia taratibu tutawaeleza hapo baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka afya ni kitu bora sana. Masomo haya ni adimu, huwezi kuyapata kirahisi rahisi. Jitahidi, Allah ajalie kila la kheri biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Allah, tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Fanya mwenyewe hapo ulipo, ukishindwa fika ofisini kwetu, mambo yatakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.